Sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Mwenyezi Mungu Baba yetu, tunasema ni asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunaomba uweze kuwa pamoja nasi tunapoanza mazungumzo yetu, mafundisho yetu ya siku ya leo kuhusiana na mambo ya ibada kwa njia ya msalaba, uweze kutuimarisha ili tukaweze kuelewa zaidi manufaa ya njia ya msalaba katika nafasi yetu ya Ukristo. Anza pamoja nasi na pia Kristo ukaweze kukamilisha pamoja nasi. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tutakapokuwa tukizungumzia mambo ya kufuata njia ya msalaba, njia ya msalaba as it is put, kwa sababu kumbuka kama Kristo alipotufundisha katika maandiko matakatifu kwa yeyote anayetaka kunifuata ni mpaka ajikane yeye mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate kila siku. Sio hata siku moja, ni kila siku. Na kama ni hivyo ndio tunaelewa kuwa tunamfuata, tunajikana, tunamfuata Kristo kila siku, inamaanisha kuwa katika maisha yetu ya Ukristo tunafuata ile njia aliyofuata Mwokozi wetu Yesu Kristo. Huenda tukiangalia vile Yesu Kristo alipokuwa akibeba msalaba, akianguka mara ya kwanza, mara ya pili na mambo kama yale, huenda namna ambavyo kanisa imeweza kufuata inaweza kuwa haitakuwa vile ambavyo iko katika Biblia Takatifu, lakini kanisa imeweza kutupatia utaratibu kuanzia mwanzo, yani imeweza kuchukua kila kipengele kutoka katika Biblia vile Yesu Kristo alipoanza safari hii, na madhumuni yake ni kuweza kutulea sisi kiimani, na kuwa zile hatua alizofuata Bwana wetu Yesu Kristo, zile changamoto ambazo alikuwa anapitia Bwana wetu Yesu Kristo, ni kama sisi nasi pia tunashirikishwa, kwa sababu unapofuata njia ya msalaba unabeba vile Yesu Kristo mwenyewe alivyoweza kubeba. Anapoanguka inakufundisha kitu, anapoinuka tena, anapoanguka mara ya mbili, kuna kitu ambacho unajifunza. So kuna madhumuni ambayo inasema kuwa wewe kwanza unakuwa katika nafasi hiyo ya imani. Na pengine katika kuanza tu katika vituo vya njia ya msalaba, swali ambalo tunajiuliza, kituo ama vituo vya njia ya msalaba ni nini? Na tunaweza kujifunza nini kutoka kwao? Katika zile vituo tunaweza kujifunza nini? Hiyo ndio madhumuni makuu ambayo ningependa siku hii ya leo katika radio yetu Radio Maria Nairobi Kenya tuweze kujifunza juu ya hiyo. Ile msikilizaji, tunapomalizana katika kipindi hiki siku hii ya leo, ukuwa umesoma kitu, kwa sababu njia ya msalaba ukiangalia mara nyingi tunaipatia mkazo sana wakati wa Kwaresma, kwa sababu wakati tunajiandaa kwa mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, the Lent period. Lakini kwa ukiutangalia katika maisha yetu ya Ukristo, kumbe njia ya msalaba sio ifuatwe tu wakati wa Lent. Kumbe hii inatakana ikuwe ni safari ambayo sote tunafanya kila wakati, kila wakati, kwa sio wakati wa Lent peke yake. Na inakuwa ni changamoto kwetu ambayo tunastahili kufanya siku ya leo. Vituo vya njia ya msalaba pia ambayo inajulikana kwa, kuna lugha ambayo anasema Via Dolorosa, ambayo ni hiyo ni lugha ya Kiitaliano, ni njia ya msalaba. Via Crucis pia ndio inatumika. Ni maelezo ya masaa ya mwisho katika maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani, ambayo inaendelea kutoa imani ya kiroho kwa kila Mkristo kwa matumizi ya maisha yetu. Vituo vya njia ya msalaba hutumika kama ukumbusho mkali wa njia ya unyenyekevu ambayo Yesu alikuwa tayari kuacha pendeleo lolote la uungu na kutoa njia ya wokovu kwa njia ya dhabihu yake. What do you mean here? Kuwa katika njia ya msalaba Yesu Kristo anaweka umungu, ni kama anaweka umungu kando. Because we know Yesu Kristo alikuwa binadamu na pia alikuwa Mungu. Kwa maana tunapokuja tunasema kuwa Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa ni Mungu na pia alikuwa ni binadamu. Mungu kwa sababu alizaliwa na Mungu Baba. Binadamu kwa sababu alizaliwa na Bikira Maria. So tunaona mambo ya umungu na ubinadamu unakuja unawekwa pamoja. Lakini katika mateso ya msalaba ni ubinadamu wa Yesu Kristo unaonekana kabisa, kwa sababu tunasikia alizaliwa kama sisi, akaishi kama sisi, ameteseka kama sisi, isipokuwa hakutenda dhambi. Tofauti yetu kubwa na Bwana wetu Yesu Kristo ni masuala ya dhambi. Kwa yeye hakuhusika katika dhambi kwa njia yoyote, lakini yeye aliweka mambo ya umungu kando ndiye aweze kutukomboa sisi, kwa sababu ninajaribu kuimagine ingekuwa kuwa Mungu amekuja kutuokoa sisi kupitia katika ule ukuu wa umungu, huenda hata ingekuwa ni vigumu. Na ndio maana ilikuwa ni vigumu kumtambua Kristo, kwa sababu alijaribu pia tena kuchukua ubinadamu wetu Ili tukaweze kukombolewa. Baadaye wakasema huyu si ni mwana wa Yosefu. Lakini mambo haya yote hayakumzuia Yesu kuja kutuleta katika hatua hii ya kutukomboa. Na kuna matokeo kadha wa kadha yanayokubaliwa kueleza masaa ya mwisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Moja kuwa ya kibibilia na mengine ya kuwa ni akaunti zaidi za jadi katika matukio ya masaa ya mwisho ya Yesu Kristo, kwa sababu ukiangalia katika yale ambayo katika njia ya msalaba, kuna zile zingine ambazo ni kama acha niseme tamaduni za kanisa iliongezea ile kukuwa na hiyo flow. The same way tukija katika mambo ya rosari ya rosari takatifu. Ukiangalia mambo ya rosari takatifu, mambo hayo yote hayakuwa kutoka mwanzo. Lakini sasa ni mambo ambayo imeweza kuchukuliwa ikaweza kuangalia katika maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haya ndio mambo ambayo tunakuja kuyazungumzia siku ya leo. Na katika zile hatua, na nafikiria pia Floice uko nayo, umeangalia ziko 14. Unaambia Yesu anahukumiwa kufa. Tunaangalia kwa Yesu anapewa msalaba wake, Yesu anaanguka kwa mara ya kwanza, Yesu anakutana na mama yake Maria. Tunaangalia pia Simoni wa Kirene analazimishwa kubeba msalaba wa Yesu. Veronika pia anapanguza uso wa Yesu. Hiyo ndio ilikuwa ni, alafu Yesu anaanguka mara ya pili, hiyo ni kituo cha saba. Yesu anakutana na wanawake wa Yerusalemu. Yesu pia anaanguka kwa mara ya tatu. Yesu anavuliwa nguo. Yesu anapigiliwa msalabani, hiyo kusulubiwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Alafu pia tunaambiwa kuwa Yesu anakufa msalabani, na mwisho kuna Yesu kuondolewa msalabani, na ile hatua ya 14 ni Yesu anawekwa kaburini. Hizo ndio zile hatua ambazo ningependa tuweze kujijadili siku ya leo, na katika nafasi hiyo tutakuwa tunaweka msikilizaji tayari kabisa kuweza kuelewa zaidi ni nini ambayo tunajifunza siku ya leo.